We bwana hata kama umefanya plastic surgery, lakini kwa muonekano na katika ile listi ambayo kama kawaida nimekuwa nikitoa top 3 ya mastaa tofauti tofauti katika mada tofauti tofauti, lakini kwa siku ya leo pia ni top 3 ya mastaa ambao wenye big nyash. Bwana, nafikiri kama ulikuwa umjui Jaiva aliyekuwa anazungumzia, kuna wale wenye big nyash, lakini pia kuna wale wenye flat screen. Sasa kwa siku ya leo bwana, nazungumzia mastaa wenye big nyash. Bila shaka hapa bwana, tumeweza kuwapata mastaa wawili ambao wanatoka Tanzania na star moja anatoka UG Uganda 256, na kwa 255 ni kwamba tuko na bidada Poshy Queen, chombo ya Harmonize, chombo ya Rajabu, chombo ya Konde Gang kwa sasa, ambayo inatarajiwa kuolewa na Harmonize. Kwa hiyo ni moja ya star ambaye pia anaingia katika top list yangu ya mwaka 2024 ya mastaa wenye big nyash, yani Poshy Queen, Poshy Day. Bwana, of course ni kwamba ni msanii ambaye bila shaka watu wengi wanaomfuatilia na wanaomjua wanaona kabisa kwamba yes, she deserve kuwa na big nyash, hata kama alifanya plastic surgery bwana, it's up to yeye, lakini ukweli ndo uko hivyo. Na msanii mwingine bwana ni Malaika Cute. Huyu bwana ni msanii mwigizaji, lakini pia ni modo na amekuwa mfanyabiashara katika maisha yake. Amekuwa akipendelea sana umodo modo, yani masuala ya stylist na fashionista, lakini pia ni miongoni mwa wale mastaa ambao wanaoingiza katika top list yangu ya mastaa watatu wenye big nyash. Bwana huyu hana flat screen, yani ni Malaika Cute, mfuatilie sana, pengine utamjua. Lakini the last but not the least, huyu ni kutoka UG Uganda 256. Huyu si mwingine ni Chombo X ambaye ya Diamond, ambaye ni Zari the Boss Lady, na huyu bwana amefanya plastic surgery bwana Uturuki, lakini hatuwezi kuongea sana, hata kama amefanya plastic surgery, lakini tunaangalia muonekano wake wa sasa kwamba yes, she deserve kuwa na big nyash, na kweli ana big nyash kama unavyoona, yani uthibitisho na vitendo vinaonekana. Bwana, tukutane kwenye comment kama kawaida. My name is King Misha Salaman Talent all the way from Hatuboi Media. Stay connected with Hatuboi Media and this is how we do.